Fellow Kenyans, don't cry, because if you do cry, the tears on your eyes will never let you see the sun goes down. Too much stress, too much expectation will overcrowd akili zetu until we will not be able to see the kind of lies zinapampiwa kwa akili zetu. We are becoming more of mentally unstable to think and consistently act and implement at least one thing that we speak. We continuously keep on thinking, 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 thinking. Life gets on hard, hard, hard. And we don't know how to stop this mind. Put a comma, put a full stop to at least take some little time to reflect. Yeah. Kenyans, oh my God, Kenyans. And it's very good, guys. We need to pinpoint some things which are going on in Kenya, which we really love. Yeah. Yeah, currently in Kenya, though the leadership imekuwa diluted, our political class, our parliament, our senate, our judiciary, our executive is polluted, is diluted, it's loose, haiwezi sustain themselves. We as citizens, we are also polluted and diluted because nowadays what you are valuing sex. Sex imekuwa ni kitu moja safi. Ndio wasichana wameshagundua siri ya yenye imefichwa katikati ya miguu yao for a long time. Saa hii sasa wamegundua how to use that capacity to make money, to become rich. Unaona? Now tuambiane sasa ukweli tukianzia kwa marriage. Marriage is not working at all because there's a lot of nagging and alafu kuna hizi my expectations mingi. So unapata demu ana expect maybe akiingia kwa marriage anatakanga apatiwange do, which is not the case. Unaona, hawataki kufanya kazi. Therefore the easy way ni atoke kwa ndoa, ndio leo ana flog na huyu, kesho ana flirt na yule, kesho anagongwa na yule, akipata pesa. That's the easy way. Yeah, hakuna kazi, so kazi ni gani? Enda huko gongwa, enda huko gongwa, pata pesa and life moves on. That's it. So wewe kama unakimbilia, oh, nataka kuoa, nataka kuoa, oh my God. Kama unataka ukuwe na mental problem, take marriage serious. Not even pastors wasikuhubirie wakwambie, oh my. Okay, marriage is pure, is there, iko. Lakini sasa wenye wanaingia kwa ndoa hawapo. Sasa tufanye nini jamani? Ndoa is holy. Nobody want to holify it. Hakuna, sisi wote tuko hivi. Kila mtu anakimbilia kila, actually sasa hii tumeingiliwa na disease ya kuna vile westerners, wazungu wanajaribu kupamba certain information kwetu kwamba the only thing you're supposed to look for ni pesa. So kila mtu tu pesa, pesa, pesa. Anaweza ua mtu, anaweza iba, anaweza fanya anything as long as apate pesa. We are all polluted. Mpaka unashindwa, am I going to talk about mental health? Am I going to talk about characters, habits? Am I going to talk about politics? Can I really empower people on business? Can I really? Oh, you realize all those things. Tupatane tu social media, fanya kenye unafanya, ongea kenye unataka, and then toka, enda and find what you do, do it. Kama inakupatia pesa, ikupatia pesa. You want to be rich, be rich, and things pretty go on. Because guys, ukiangalia vizuri, unapata even the way government ina treat its own citizens, it is unethical, disrespectful. Kwa nini? Hao watu tunaongoza, they are disrespectful. What you are displaying on social media, more especially our girls, oh my God, you have lost your dignity. Hata siku hizi mnasema hakuna chupi, siku hizi mnasema hakuna bra.
So ukitaka ni quick quick, yani wasichana wako ready for quick, nipatie 200. Mwanamke ameolewa. Pranks tumeona zingine ni true, zingine ni orchestrated. Mwanamke akisikia nitakupatia 1 million, Kenya hata ukisema nitakupatia 2000, mwanamke anajipatiana mbio mbio. 2000 hiyo ni pesa nyingi, 2000. Mwanamke ako tayari kuvua nguo zake for you, for 200 shilling, for 1000 bob. Kwanza umpatie 2000, hiyo ni the whole night. And that is what we are displaying on our social media. And those leaders wamegundua nyinyi mna communicate, Kenyans wana communicate through social media, hapo ndo tutawapata. So they are watching you, everything you post, everything you do, wanaangalia hapo. Wazazi wako busy pia kufanya hivyo, wako busy kuchase pesa through sex. And that is why they are not able to sit down with their children wawaambie, you know what, this kind of behavior, I don't want it in my house. If you have to behave this way, then I disown you. Go on the world, na world itakufundisha. Hawezi kuambia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu they are the victims of those circumstances. Unaelewa? So mpaka unashindwa, we education sector CBC imetengeneza prostitutes peke yake, dancers peke yake. Few of the students wenye wana go through CBC wameanza kugundua talent yao, kama ni cloth, inaitwa kushona and that. Ni wachache sana wameanza kugundua hiyo, I can edit a video, I can use a crochet, I can. Ni wachache. Wazazi wengine wako busy kuguide watoto wao, lakini wengi wa wazazi wako busy kuprint vitu kwa cyber na kupatia watoto wao, peleka shule. They're not interested whether mtoto ana understand, mtoto ana grow nini, hata elewi CBC ni nini. Yeye anajua tu ametumwa nini, chukua hiyo pesa. Ametumwa, chukua pesa. Mnafikiria uongozi itakuja kuwa nzuri kweli? We have a long way to go, bro. We have a long. Siku hizi kuongea uongo ndio fashion. Siku hizi huwezi ambia mtu ukweli. Juu ukiongea ukweli watu wanakuchukia. Sasa mimi nasema hata mnichukie tu zaidi, wale wanataka kuwa ni subscribe and follow, because actually at the end of the day it doesn't make sense. Umenifuata na ujue unafuata nini. Actually we need people who understand what they are following. Unaelewa? Kama uelewi, toka enda. People who understand what we are supposed to be speaking, leave a comment hapo chini. What are we supposed to be talking about? What are we supposed to do to improve our society, to improve our families, tusonge mbele as a family called Kenya, to improve Africa, tuitwe pia sisi developed countries. Who unafikiria who are great men? Maponga, my mentor from Zimbabwe, alisema ukweli juzi, akasema a whole bearded man uko busy at Manchester United, at Chelsea. Ukoko you are discussing about Chelsea, and the real men are discussing about the growth of Africa. Ukikaa chini unafikiria, who is growing Africa? Who is growing Kenya? It's me and you. Tuamuke bwana. Tuamuke bwana. Remember, if you're not a role model to your kid, somebody else is. And I wind up by saying this. Don't cry. Because if you do cry, the tears on your eyes will never allow you see the sun goes down. Think about that.